Kama nilivyosema hapo, mimi simnasui mpaka nipate milioni 3. Kama familia zao mbili zitaweza kukaa zitanipatia mimi hizo hela, ndo nitawanasua, kwa sababu hata tiba naenda kuifanya nilifanya kwa gharama hiyo. Milioni 3 nimesababisha deo kana sana. Wakinirudishia mimi pesa zangu na wagandua, na kama kuendelea na mapenzi yao wataendelea na mapenzi yao. Wewe mzee. Yani vile vile kama ulivyoniambia na ndio imetokea vile vile.
Kwa inakuwaje mwanangu?
Sasa mimi nasema hivi, yani kwa hili tatizo, yani kwa hili issue iliyotokea hii itakuwa fundisho wote tabia za kijinga kama hizi.
Kwa brother nakusalimia, inakuwaje?
Sasa mimi nasema hivi, yani huyu ikiwezekana, yani wewe acha tu. Yani laiti kama ningemuona mimi mwenyewe niko peke yangu ningemuona, sijui ingekuwaje.
Tumsubiri amalize kuongea na simu kwanza, afu tujaribu kupiga na story tuone kwamba kitu gani ambacho kimetokea hapa.
Ndio. Yani hapa ninapokuambia nipo hapa nyumbani na sijafanya kitu chochote na mwenyekiti nimempigia simu akasema yupo shamba nakata ufuta, ila anakuja.
Na tuone nini ambacho kinaendelea kuhusiana na hili jambo ambalo limeweza kutokea hapa. Huyo ndo mume wa mshikaji ambaye amemfumania mkewe na amefanikisha kumgandisha ndani.
Na akishakuja anamchukua nampeleka kituoni na sikubali kumtoa bure.
Kwa hiyo nahisi anampigia, sijui ndo mtaalamu wake, sijui ndo mganga.
Ndio.
Kwa anachokifanya hapa tutamsikiliza amalize kuongea na simu, alafu tuweze kumsikiliza nini ambacho kinaendelea na imekuwaje mpaka kufanya hicho kitendo.
Kwa hiyo nichome tu, nichome tu.
Yeah.
Kwa hiyo nichome afu na nifungue ile fundo niambie ulioniambia nifunge.
Mambo ya tiba hayo. Tiba mbadala.
Hii nyekundu. Sawa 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 babu, mimi nimekuelewa. Nashukuru sana, nashukuru sana. Sawa, nitakupigia baadaye akishafika mwenyekiti. Haya.
Blaza, inakuwaje?
Fresh.
Bwana, naomba tupige story japo dakika 2 au 3 kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea.
Na fresh.
Bwana, kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi unaweza kujitambulishaje kwamba wewe unaitwa nani?
Mimi hapa mtaani maarufu kama naitwa jina la Machweo. Ndio maarufu hapa mtaani.
Kwa watu ambao hawajui kitu gani ambacho kimetokea hapa, unaweza kuambiaje?
Mimi bwana hapo amenikuta mtihani wa kumfumania mke wangu. Na ni jambo la kusikitisha na ni jambo la kuhuzunisha, lakini ndio hivyo tu, itabidi nikubali kwa sababu ishatokea.
Hapa ni nyumbani kwako au nyumbani kwa jamaa ambao umemfumania?
Mimi hapa nimepanga. Sio nyumbani kwangu, na hata nilimfumania hapa nako pia sio nyumbani kwake.
Kwa hiyo nani ambaye kaingiza mtu, mkeo kaingiza mwanaume au mwanaume kamuingiza mkeo hapa?
Hapa mke wangu mimi ndo kamuingiza mwanaume ndani.
Wewe ulikuwa wapi muda huo?
Yani kwanza ili tatizo la muda, na nilishaanza kuligundua muda tokea mapema, lakini nilikuwa najaribu sana kuongea na mwenzangu kwamba bwana, kuna hali mimi naiona mbona sielewi. Kila nikimueleza anakuwa mkali, ananiambia hamna, sijui wivu tu, nikamwambia sawa. Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa Ijumatano. Alikuwepo chooni anaoga, simu yake ikaingia message. Sasa mimi simu yake password najua, nikafungua kuangalia nikakuta huyo jamaa yake ndo kamtumia message. Aliporudi kutoka chooni nikamwambia yule kwa anasema hamna tatizo, na hii message imefikaje kwenye simu yako? Kutokana namba zilikuwa ngeni, maana namba ilikuwa hajasave, akajitetea tu, si labda kapotea namba sijui hivi na hivi. Nikamwambia sawa. Lakini kila nikikaa, kwa sababu mimi ni mwanaume brother, ushanielewa? Alafu nimemjua mke wangu japokuwa sina naye mrefu, namjua tokea kipindi nilianza naye mpaka naishi naye mpaka hapa tulipofikia. Nilikuwa nahisi, ushanielewa, japokuwa kwa sina ushahidi wa 100%, nikiwa kama mtoto wa kiume nikabidi sasa nichukue majukumu ya kuchunguza. Nikachunguza, kwa bahati nzuri nikamjua ndio mwanaume mtumia message mke wangu. Nikamfuata, yani sikufichi. Nilimface hivi kabisa. Nikamwambia ndugu yangu unatoka na mke wangu. Yani nilichoambulia ni matusi. Ushaona? Alinitukana sana, yani kanitukana kiasi kwamba mpaka niliona aibu. Yeye mzee nikasema hivyo, mimi nikasema sawa, hii dunia wewe ukijua la mbele siweza zako tunajua la nyuma. Mimi kwetu nimeaga. Ushanielewa? Alafu mimi natoka Tanga. Mimi nikaenda kwa babu. Ndio matokeo yake kama mlokuja kuyaona. Ndio hivyo.
Kwanza turudi nyuma kidogo, na muda gani mkeo tangu muoe?
Mimi mke wangu mpaka sasa hivi tuna mwaka mmoja na miezi 6.
Baada ya kutokea hayo ukaamua uende kwa babu.
Nikaamua niende kwa babu ndio.
Kabla hujafika kwenye hiyo mada wewe kwenda kwa babu, kwa nini labda usifike labda uende kwa wazazi ukatoe mashtaka, whether kwa wazazi wako ama kwa wazazi wa mwanamke?
Kiukweli sikufikiria hilo mapema la kwenda kwa wazazi wangu mimi au kwa wazazi wake yeye mwanamke. Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza alikuwa anabisha. Unajua kitu kizuri kama mnamwambia mtu jambo anakuwa habishi au maneno yake yanakuwa yanafanyaje? Yani yanakuhamasisha wewe uende ukashtaki. Kwa sababu hata kama ningeenda kushtaki na ushahidi nilikuwa sina, ina maana wangeniuliza, je, umekuja kushtaki una ushahidi wowote? Kwa sababu laiti kama ningepata jina la mwanaume au ningewafuma hivi sehemu wamekaa ndio ingekuwa vizuri, lakini sijawafuma sehemu wamekaa wale, nisipokuwa mimi nilichokuwa naona message, umeshanielewa? Labda muda mwingine simu yake inaita, naenda kupokea chooni, ukimuuliza anakuambia sijui hivi na hivi. Yani kwa tu yani kikubwa cha unasingizia watu wa vikoba amenipigia, sijui watu wa michezo amenipigia, hivyo tu basi.
Kitendo cha wewe kwenda kwa babu, kuna mtu alikushauri au ni mawazo kwako mwenyewe?
Kiukweli hakuna mtu aliyenishauri kwa sababu Kila mtu ana asili yake. Na hata mimi nilipotokea nyumbani pia tuna asili. Na hata nilivyoaga huko kwetu kuja huku kuja kutafuta maisha, niliambiwa nisidharau asili. Kwa hiyo niligundua kwamba kupitia asili ninaweza nikapata suluhisho hili tatizo linalonisumbua. Na ndo kama ulivyokuja kuona.
Kwa Watanzania ambao wanatazama huu mkasa sasa hivi, wanashindwa kuamini au hawataki kuamini kwamba kuna mtu ambaye amefumaniwa. Ni kweli ulienda kwa mtaalamu kwa ajili ya kumgandisha mkeo na mwanaume mwingine?
Hilo swala ndiyo ni kweli na yani inawezekana na ni jambo la kawaida sana, kwa sababu hiyo kazi anayefanya ni babu yangu. Babu yangu kabisa, japokuwa sikuzaliwa naye, lakini kwenye kijiji ninachotoka huyo mzee namchukulia kama vile babu yangu. Kwa sababu nilikuwa naye tokea nipo mdogo mpaka nafikia umri huu, mpaka natoka pale kijijini kuja kutafuta maisha huku. Yeye nipo naye jirani. Msubiri kwanza.
Kutoa taarifa kuhusiana na jambo ambalo limetokea. Bado tupo tunamsikiliza.
Yani shangazi, kama ulivyosikia, alafu nisikilize kwanza, nisikilize, usinilopokee, ushanielewa, usinilopokee.
Lazima tutajua kwamba kwa nini kafikia hatua kama huyo, anaongea na shangazi yake.
Usinilopokee sasa. Sasa mimi nasema vipi? Ndo nishafanya sasa hivyo. Wewe unategemea mimi nifanye nini? Ah? Sasa mimi nakwambia vipi, nishafanya. Na ndo ishatokea hivyo. Sasa utajua ufanyaje?
Hebu turudi kwenye mada kidogo. Mara nyingi mtu anapokuwa amekufanyia kosa kama hilo, kuna njia nyingi za kumhukumu. Miongoni mwa njia ya kumhukumu, unaweza ukampa talaka, ukampumzisha ama ukamrudisha kwao akapumzika. Kwa nini umefikia kwenye hatua ya kumgandisha moja kwa moja?
Labda nikuulize swali moja ndugu yangu, wewe ushawahi kuoa?
Labda nikuulize, kwa hiki ambacho umekifanya, unahisi upo sahihi ama upo sahihi?
Mimi kwa upande wangu nahisi ni sahihi nilichokifanya. Tena ni sahihi sana na wala sijakosea. Kwa sababu unajua watu design wapo wengi. Watu design kuwafuata wake za watu na wanawake ambao hawatulii kwenye ndoa zao. Mimi naamini kupitia hili watu watajifunza jambo. Na ndio maana mimi nimeamua kufanya hivi. Na kwa upande mwingine mimi nimefanya hivi kama kulipiza kisasi juu yule mwanaume alivyonizalilisha. Ajue kwamba na mimi najua.
Mkeo kwa sasa bado unampenda au ndo basi?
Hivi labda nikuulize swali na wewe. Inakutokea hali kama hiyo, wewe mkeo utaendelea kumpenda utakuwa umpendi?
Tegemea.
Mimi simpendi tena.
Haya, vipi kuhusiana na swala la yeye kumfanya aendelee kuwa kwenye hali yake, utamnasua vipi?
Kama nilivyosema hapo, mimi simnasui mpaka nipate milioni 3. Kama familia zao mbili zitaweza kukaza kazi zitanipatia mimi hizo hela, ndo nitawanasua, kwa sababu hata tiba naenda kufanya nilifanya kwa gharama hiyo. Milioni 3 ndio imesababisha deo kana sana. Wakinirudishia mimi pesa zangu na wagandua, na kama kuendelea na mapenzi yao wataendelea na mapenzi yao.
Ya, kama ulivyosema kwamba hili ambalo umelifanya, kuna watu wengi ambao wanafanya mambo kama haya. Kuna vijana wengi ambao wanapenda sana kutembea na wake za watu. Mbali na hivyo, kuna wake za watu wengi wapo tayari kuchepuka kwenye ndoa zao ili mradi tu wapate yale mambo ambayo wao wanahisi ni sahihi kuyapata. Sasa una kauli gani kwa vijana wengi ambao haya ndio mambo yao kila siku, kila kukicha?
Mimi la kuambia na machache tu ya kuambia. Kitu cha kwanza ningeomba tu na ningeomba vijana wenzangu kwamba waache, wakimwona mwanamke kaolewa basi wamuheshimu, kwa sababu huwezi jua kwenye ndoa yake anaishi vipi. Huwezi jua mwanaume mwenzio anapambana vipi kumfanya apendeze mkewe. Kwa sababu mimi naamini kwamba sisi wanaume ndo tunapendezesha wake zetu. Sisi tunapambana, hatulali, tunakesha, tunashinda na njaa mradi wake zetu wafanyaje? Wapendeze. Afu leo hii yani from nowhere tunajitokeza unaenda unamfuata sasa inauma ujue. Na hata wanawake pia mimi ningeomba watulie kwenye ndoa zao. Wakubaliane na wanaume wale wakubali kuwaoa, wasiwe na tamaa. Iko tu basi.
Yes, fuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama ulivyoweza kusikia ni maneno ya mwanaume ambaye ndiye anahusika katika mada nzima ama mkasa mzima wa kumfumania ama kumgandisha mkewe. Ameweza kuongea maneno mengi ambayo yapo maneno ya kujifunza kupitia mkasa huu. So nikukumbushe tu wakati unatazama video hii usisahau kuacha comment yako hapo kuhusiana na vitu vyote ambavyo vimeweza kutokea kuhusiana na matendo.
Basi mimi nakuja.